Kitabu cha Mathayo mlango wa 11 mstari wa 28. Mungu anajua mahangaiko tulionayo na alisema neno la kututia moyo. Linasema hivi: Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mungu anajua tuna mizigo. Mungu anajua tuna magonjwa. Mungu anajua tunazo changamoto nyingi katika maisha yetu. Lakini bado anasema twende kwake. Tukienda kwake atatupumzisha. Atatupumzishaje? Atawainua ndugu kama hawa waliokuja hapa. Hawa ndio ndugu zenu wanaowapa wepesi katika mizigo mnayobeba. Anawatia moyo kwa kuwaleta ndugu zenu wanaotoka mikoani, madaktari, manesi, analeta dawa nafuu tunazipata za siku mbili tatu, ni kutusaidia kubeba ile mizigo kwa wepesi. Kwa hiyo sisi tunawatia moyo wazazi wenzetu, tunawatia moyo ndugu zetu, pamoja na tofauti tulizonazo katika imani, lakini sisi wote ni wanadamu. Na kama ni wanadamu, tusichague ni nani anayepita kwenye shida, bali shida hiyo iwe shida yako, iwe shida yangu. Kwa hiyo tunaendelea kusema Mungu ambaye amewaumba watoto wenu wazuri na Mungu ambaye anajua ya kwamba wanahitaji kupata nafuu ataendelea kuwasaidia. Tunawashukuru sana kwa kuitika wito huu, tumewaita mmekuja hapa, lakini tunaamini ya kwamba tutaendelea kushirikiana pamoja kadri ya siku tutakavyoendelea kuwa nazo hapa duniani. Baada ya kusema hayo maneno machache, tumeambiwa na viongozi hapa tunaweza pia tukaenda kule wodini tukaona watoto wachache, lakini pia tutakabidhi vile ambavyo tumekuja navyo hapa kama ishara ya upendo. Ni kidogo, lakini katika upendo kinachotolewa na ndugu yako, rafiki yako, basi kinaweza kikakusaidia na siku zikaendelea kusogea.
Tumeonelea ni vizuri jinsi Mungu anavyotubariki tuwakumbuke na uhitaji. Tulikuwa tumepata baraka nyingi sana 2017 kuingia 2018. Tukaona ni lazima baraka hizi ziambatane na matendo ya huruma. Tukahamasisha wamama kwamba tujitoe tuende Muhimbili, tukaona watoto wenye uhitaji mkubwa ambao wana maradhi ya kansa. Wanahitaji dawa, wanahitaji nguo, wanahitaji hata kupewa moyo kama mchungaji anavyosema, kuwatia moyo. Kwa hiyo wamama wakahamasika sana, wakatoa, kuna waliotoa pesa, wengine wakatoa michango yao, tukaweza kwenda kununua hizo dawa, kwa sababu tulikuja tukakuta mahitaji listi ya dawa wanazozihitaji. Kwa hiyo tukaenda na ile listi yao ambazo ni takriban dawa za kwenye milioni 2, tukanunua tukaweza kuleta. Wamama wengine wakachukua vitu ambavyo walikuwa navyo, wengine wakaingia mfukoni wakanunua nguo, wengine wametoa pesa. Hii yote kuja kuwaona wagonjwa, kushiriki nao.
Asanteni sana kwa msaada mlioleta kwa hawa watoto wenye saratani. Ni yani niseme, sijui nashindwa maneno ya kusema, lakini ni faraja kubwa sana. Tukichukulia yani jinsi watoto wanavyo, ile njia wanavyopitia tangu wanakuja mpaka yani ni wakati ambao ni mgumu sana. Kwa hiyo mkija wanavyokuja watu kama nyie kuja kuwafariji na kuwaona na kuwaletea chochote, ni faraja kubwa sana na mnawasaidia sana. Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo kwamba wengine wanakuja wametoka mikoani, mtu amekuja hana, alikuja labda na nauli tu au pengine ameletwa, kwa sababu kuna wenzetu wanaofanya kazi huko mikoani, wakiwatambua watoto wenye saratani wanawarifaa moja kwa moja huko. Kwa hiyo labda wanaletwa na nauli.
Tunawashukuru kwa misaada yenu. Mnapokuja hapa kutuona tunafarijika sana, ndipo na sisi tunajipa matumaini kwamba iko siku tutarudi nyumbani na watoto wetu wataendelea kupata nafuu ili waishi maisha mema kama sisi tunavyoishi. Kwa hiyo tunawakaribisheni hapa oncology wote, tuko hapa, naona tuko pamoja. Tunashukuru sana, tunafarijika, hata watoto wetu wanafarijika pia kwa misaada yenu. Karibuni sana.